Kwa kweli kwanza tumshukuru Mungu kupata pointi moja si haba, na si imetusaidia, imetusogeza kidogo. Lakini matatizo kama unavyojua, matatizo kwa kila timu tunakuwa sehemu ushambuliaji, ufungaji kidogo unakuwa tuna lose. Sasa kwa kweli ni tatizo kubwa sana, lakini hata hivyo tunalifanyia kazi, nadhani si haba kwa sababu tumeanza kupata sisi goli, lakini sisi tumefungwa na goli kwa sababu ya mistake ya mchezo, kwa sababu mchezo ni mpira, mchezo wa makosa kama unavyojua, tumekosea, wameweza kutuhukumu, lakini tulikuwa tumeweza kucheza nao vizuri na hata wao wamekosa nafasi nyingi na sisi tumepoteza nafasi nyingi.
Mwanzo ulisema kwamba utaingia mchezo huu kwa tahadhari kubwa ukiwaheshimu Yanga, lakini kwa namna ambavyo mchezo tumeona kipindi cha kwanza ni kama ulikuwa unaona Yanga tunawaweza na wacha tukawashambulia hadi mkapata goli la kutangulia. Mmeshindwa kuheshimu Yanga.
Sisi tunasema tumeingia kwa heshima yangu. Najua Yanga ni timu kubwa, timu ambayo ina washabiki wengi na timu ambayo ina maprofessional wengi, lakini sisi ni timu. Sisi na timu tumejiamini kabisa kwa tunacheza na timu kama ya kawaida kwetu. Lakini natakiwa hata ukicheza na timu yote ile iko chini, basi unatakiwa kwanza ukiingia waheshimu, kwa sababu na wale wanakuja kushindana vile vile. Kwa hilo ndio neno ambalo tumelitumia zaidi, tumewaheshimu na ndio maana heshima ambayo tumewekea hatukuweza kupoteza hii mechi sana, kwa sababu mchezaji kama yule wa kimataifa unakwenda kumpiga mwenzio teke, na tunashangaa mwamuzi alafu anakwenda kumhukumu tena Kazimoto, kwa sababu Kazimoto hajapigana. Kazimoto kazuiwa na timu zote mbili, anaona. Sasa tutakushangaa waamuzi wa akiba wameenda kumuita, wamempa kadi, lakini karushiwa teke na kaumizwa. Isipokuwa binadamu kajikaza kwa amalize game, lakini kaumizwa kabisa Juma nani Kazimoto. Nashangaza sana wachezaji wakubwa kama wale ambao wanakuja hapa Tanzania kucheza mpira, vitu kama hivi tunatakiwa tusivione kwao, tujifunze na mambo mengi kutoka kwao. Lakini tunashangaza na hali kama hii, kwa hiyo haijaenda vizuri. Discipline kwa kweli haikuwa nzuri, lakini na mimi pia mwalaumu vijana wangu kwa nini katika hali ile wameweza kuingia, lakini ndio hali ya mchezo. Unajua pressure ya mchezo inaweza ikawa inaingia kila mchezaji na jasho lake linavyokuwa. Kwa hivyo siwezi kuwalaumu sana, ni sehemu ya mchezo vile vile.
Katika kipindi cha kwanza nadhani hamkutumia nafasi nzuri ambazo zilipata nyingi pengine kuliko kipindi cha pili.
Kwa kweli ni kweli hatukutumia nafasi nyingi, lakini nafasi tuliyopata pia sio mbaya, kwa sababu unatakiwa mechi moja ina sehemu mbili. Kwa hiyo tumefanya kazi kuweza kupata goli moja, lakini tumetokea bahati mbaya kuwa wameturejeshea, lakini tumefanya kazi kwa sababu ndio malengo yetu. Tunataka kwanza tuanze kipindi cha kwanza tuweze kuscore na tumeweza hilo.
Jumla mchezo unautathmini vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, nawapongeza Yanga kwa sababu wamecheza vizuri na nawapongeza vijana wangu wamezidi kupambana, wamefuata maelekezo vizuri. Kwa hivyo hii ni hali ya mchezo tu, na nawaambia tu washabiki wa mji wa Dodoma wasivunjike moyo, waendelee kuisupport klabu yao. Kila siku zikenda ndio timu inazidi kuwa hali nzuri kabisa.